Tuzungumze na bodi ya ligi, si ndio? Ambao ni wahusika wa miongozo, taratibu, kanuni zote ambazo zinaendesha ligi yetu.
Mzee wetu Steven Mguto.
Ndugu yetu Steven Mguto. Mimi nadhani hatupashi kupepesa macho wala kupoteza muda kila siku kuendelea kuzungumza. Haiwezi ukakaa unamsubiri mtu mmoja aje akubali yeye mwenyewe kistaarabu kwamba tumekubaliana mchezo utachezwa siku hii au itakuwa hivi au mchezo uliahirishwa hivi na hivi. Bodi ya ligi sasa hivi hawana haja ya kumsubiri mtu. Kama wapo ambao waenda kasi wamefanyaje? Wenyewe si wana miongozo yao. Ni swala la kukaa kwa sasa hivi. Kwanza walituambia itachukua muda mfupi, mpaka sasa hivi huu ni muda mrefu. Ni swala la kukaa, wakaja na majibu ambayo yamenyooka. Ambayo yamefanyaje? Yamenyooka bila kujali sijui nani atajibu nini. Then baada ya hapo tutaangalia hivi vilabu vitaamua kufanya nini. Ndio namna ambacho inabidi kiongozi.
Hivi Gift, unajua mimi nakuelewa hapo hapo, nisije nikasahau hapo.
Ngoja nimalizie point yangu. Ngoja nimalizie point yangu. Ngoja nimalizie kitu changu. Usije ukasahau, weka kichwani. Wanakuja hapo wanatuambia maamuzi yao, mimi ninavyoamini maamuzi yao sasa hivi yalivyo. Yaani kichwa chao ambavyo kina rotate. Sisi tumeamua mchezo utachezwa tarehe hii, saa hii, muda huu. Tap tap tap, full stop. Labda kama kuna mtu tumeamua kumpa adhabu ni fulani na fulani fulani, adhabu ni hii. Full stop. Taarifa kwa umma, maamuzi ni haya, tusiumize sana vichwa. Then sasa mtawasikiliza hao wengine, either Simba au Yanga wataamua nini. Lakini bodi ya ligi mmeshaonesha ukubwa wenu. Hii kuendelea jamani, tafadhali, sijui njoeni, sijui nini nini.